Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii channel, ningependa kukukumbusha kwamba usubscribe ili uweze ukapata habari zetu bila kutafuta tena, zitakuwa zinaingia automatically kwenye simu yako. Namna gani utasubscribe? Utaangalia hapo kwenye simu yako upande wa kulia au mkono wako wa kulia, kuna alama hapo nyekundu ama nyeusi limeandikwa subscribe, utagonga hapo. Baada ya kugonga hapo, itakuja alama ya kengele. Baada ya kengele hiyo kuja, unagonga tena, afu unaweka all A double L L mbele, afu utakuwa unapokea hizo habari kama tunavyozidi kuweka. Itakujenga nami itakujenga. Usisahau kusubscribe na kushare na komenti yako. Ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Amen.
Bwana maombi mwenzangu, hii ni njia ya moja kwa moja kuelekea mlimani, na hii inavyoenda mlimani ni mahali ambapo unaweza ukapata nafasi nzuri ya kusomeshana na Bwana. Hii na kuelekeza moja kwa moja hadi pale tutakapoenda pale. Hii ni idara ya maji, unavuka ndipo unaenda. Nia yangu ni nini na kuelekeza nini siku ya leo? Uwezi ukawepo ukawa muombaji na ukakosa eneo nzuri kama hili. Lazima uelewe eneo kama hili, maana ukiwa muombaji lazima utambue mamilima na namna gani, wapi watu wanapokaa wakiabudu ni pale juu. Sijui kama unaona mwamba ile pale, hapo ndipo watu wanakaa chini yake. Hii hapa ni njia tu ambayo nakuelekeza mtazamaji wangu, moja kwa moja tunaenda tu, usijali kwamba huyu ni mimi hapa napanda kwenda kwenye huo mlima, napanda na kukaribisha, japo ni chocho, maana unajua mlima zote huwa haiziwi na njia nzuri, haswa kama hii tunaoenda kama wa maabudu. Iangalie, fuata tu safari yangu taratibu, utaona mali yote na njia ndio hii hapa, unaiona vizuri, japo imefanyiwa usafi kwa sababu watu wanaenda hapa mbalimbali. Ukiangalia tena nyuma, hizi ni miti, njia ndio hiyo hapo. Kwa hiyo tunaendelea tu, nitakufikisha paka kituoni pale juu. Njia hiyo bado naendelea, bado naendelea. Hii hapa ni kituo cha kwanza cha wanamaombezi, haswa kama wanaokuja kama kanisa, wanakaaga mahali hapa wakifanya ibada yao mahali hapa. Hivi ndivyo ilivyo ili eneo ilivyo kubwa, uone namna hiyo inavyokaa. Unaiona ilivyo. Ona ilivyo. Hii hapa wanatumia kama madhabahu. Mahali hapa ndipo pa kuingilia hapa penye maabudu. Hiyo ni miti wanaokaa kwenye kivuli, wanakaa sehemu mbalimbali wakiwa hapa. Maana ukiangalia hapa katikati panajua, na unajua unapokuwa kwenye mlima na au unapoomba ukiwepo juani, lazima utachoka ukiwa unapigwa jua. Kwa hiyo nami nimepanda hapa siku ya leo, nataka nisomeshane na Bwana, maana huwa mara nyingi wasema kwamba sauti ya Bwana husikika nyikani. Ndiyo maana nimepanda na mimi nyika lake. Kwa hiyo bado sijafika kileleni. Kileleni ni pale juu, hatujafika pale, ni pale pale hivi.
Sijui kama unaona hapo ndipo napoenda, lakini hapa ni mahali ambapo shirika kama kanisa ndo wanakaaga mahali hapa, ndio maana ni pasafi unavyoiona, ni pasafi, ni pasafi hapa, hapa ni pasafi, kila sehemu ni pasafi. Lakini huko ninakolekea, huko juu ninakolekea huko ni mahali ambapo unaweza ukaenda na ukatulia tu hapo ukiwa mtu mmoja, ukakaa chini ya mwamba kidogo, japo haina kivuli, japo haina sehemu pa kuingilia kama mvua inanyesha, maana lina mti wa kutosha hapo juu. Kwa hiyo ukiwa mmoja unaenda hapo juu ili ukapate usalama. Hiyo ndicho ninachokuambia, uangalie vizuri hiyo milima unavyoiona hapo juu. Hapo ndipo ninapoenda, naenda kukalia chini yake ama nyuma yake kidogo, ili nisomeshane na Bwana kwa ile wakati ambapo atanipa kwa siku ya leo. Kitu gani inasababisha ni kuonyeshe jambo kama hili? Ni kwamba watu ambao wanajiuliza kwani kuna sehemu ya maombi? Ndiyo, kuna sehemu ya maombi, ndio kama hizo sehemu ninazokuonyesha. Fuatilia tu hii video mpaka itakapoisha, utaona nitakapofika huko kileleni, na Mungu atakubariki na nitakuelekeza namna gani utakapofika kwenye huo mlima. Mpenzi mfuatiliaji wangu, kama nilivyokuambia kwamba naelekea kileleni, tayari nimeshakwisha fika hapa kileleni, mahali ambapo kuna mawe makubwa makubwa ambayo nadhani ukitazama unaiangalia. Hii hapa ni mawe hatua ya kwanza. Hii hatua wengi wanaitumia kwa wale ambao hawapendi kuingia pabaya. Isitoshe, nataka nikukumbushe kwamba kwenye huu milima hamna pango pa kuingilia, sipokuwa baadhi za milima nyingi huwa zinakuaga na pango lao. Hii hapa uiangalie vizuri na kuonyesha, naenda na wewe hatua kwa hatua. Na huu milima inapatikana wapi? Huu milima inapatikana mkoani Mara, wilaya ya Tarime vijijini, mpakani wa Kenya na Tanzania, mahali maarufu inajulikana kama Sirare. Naenda na wewe bado nazunguka. Hii ni mawe, hii ni mwamba mkali, hii ni miujiza ya Kristo ilivyo unavyoiona. Hii ni miujiza. Hii hapa nimefika hatua ya pili tena. Hii hapa kwa wale ambao hawapendi kwenda pale chini, wao wanatumia hapa padogo. Kwa wale ambao wako kwenye shirika wawili, watatu ama wanne, wamekuja kwenye ibada zao kidogo, ama wenda wamekuja kwa ajili ya maombi fulani, kwa ajili ya maombi ya mahitaji yao binafsi, wanakaa mahali hapa. Nadhani unaiona ilivyo safi. Hata juzi ndipo watu wamekuja hapa, wamejaribu kufanya usafi ili hii eneo wanapokaa iwe na usafi mahali hapa. Nadhani unaona mtazamaji wangu, mfuatiliaji wangu wa hii channel, hii ya channel ya Sound Amos, ni dhumuni yake ni kuijenga mwili wa Kristo, sio kwa ajili ya kitu kingine. Hapa ndipo napokuja hapa hii eneo. Bado nataka nikuonyeshe ili eneo lote. Unaweza ukasema kwamba hili ni pango, lakini hili sio pango. Naomba uiangalie vizuri, hii sio pango, hii ni njia tu ambayo unaingia nao ukitoka huku, haswa ukitoka upande huu ambao nilikuonyesha mara ya kwanza, ukiingia unapita tena hapa. Hili tu ndio unaweza ukasema ni pango, lakini hili ni pango ambayo huwezi ukaitumia wakati wa usiku, labda ni wakati tu wa mchana, kwa sababu hapa mwanzo haikuwepo ni mahali pa maabudu, ilikuwepo ni mahali ambapo wazee wetu wa kimila walikuwa wakiitumia hapa awali. Kwa hiyo endelea tu, hii ni njia ambayo nakuonyesha, hii ni njia kama unavyoiona, unakuja unapita hivyo. Hii ukipenda unateremka nayo kwenda huku chini, unaweza ukateremka kwenda hapa, maana njia ndio hii hapa, unaona, japo sio safi kwa sababu namna ya kuteremka nayo sio kizuri kivile. Kwa hiyo ni bora ukaacha ukufika hapa, usitumie hii njia ya kuteremka, ukakate tena kona. Unaona, unakuja kutoka hapa, takuonyesha pote.
Unakuja kutoka hapa, ukija ukifika hapa unakata tena kona, ili unakuja ili uone jinsi inavyoendelea. Hili eneo sasa ndio eneo la mtu mmoja hapa. Anakaa akiabudu Mungu wake, anakaa chini ya hili mwamba mkubwa hii, ili hapa ni peupe. Unapokuwa mtu mmoja ni pazuri sana ukifanya maombi yako hapa hivi. Uendelee tu na hii kamera yangu, japo sijajua kama linakutokea kilia ama huenda kuna mawimbi kidogo, kwa sababu natembea na dhumuni yangu ni kuonyeshe mahali hapa jinsi lilivyo mahali hapa. Hapa hivi ndio mara nyingi watu wengi, hata mimi huwa naitumia nikiweka goti langu hapa chini nikimsihi Mungu. Faida ya hii milima ni faida moja tu ambayo ipo kwenye hii milima, kwamba wanaotoka mbali ndio huwa wapata majibu yao kwenye huu milima, lakini wale ambao watoka karibu wamekuwa na mazoea katika huu milima, hawaoni kwamba yawezekana Mungu anaweza kasomeshana nao. Angalia mwamba ilivyo refu. Sijui kama kamera yangu inafika mwisho, sijui kama inafika mwisho. Hii hapa ndio eneo ambapo tunakaa hapa hivi, na hapa ndipo Bwana anasomeshana nasi. Kwa hiyo nimekuja hapa. Kabla nifike hapa, nilichokifanya kwanza ni nini? Nilikifanya hatua ya kwanza ni kwamba nilipoikanyaga katika kwenye hii ardhi kwa chini yake, nikamwambia Bwana, naomba kibali kwenye hiyo ardhi inikubali, maana sio mimi ninayepanda milima. Ninakopanda hiyo milima imejaa vitu kadhaa wa kadhaa, haswa wanyama iko kwenye huu milima, ndege zipo kwenye milima, kuna wanyama zinazotambaa na kuna wanyama zinazokimbia, kuna vitu baadhi za wanyama mbalimbali ambazo nashindwa kukueleza kiundani zaidi, lakini unajua pori linakuwaga na nini ndani yake. Kwa hiyo unapoingia kwenye hii milima, na sio kwenye huu milima tu, milima yoyote ile ya maombi, kabla ufike kileleni ama kabla ufike kwenye pango mahali ambapo wanapoabudu pale, lazima umwombe Mungu akupe kibali na hiyo ardhi ikakukubali. Isipokuwa sauti za hizo ardhi kama zilikuwepo zile za kibabu, zile za tambiko kama hii eneo, lazima uzikatae hizo sauti, lazima uzikatae kabisa. Kwa sababu gani? Huu milima unaweza